Qala alayhi salatu wasalam, thalathu da'watin mustajabat la shakka fihin. Kuna dua aina tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipokea wala hazina shaka ndani yake. Da'watu al-mazlum, ya kwanza kabisa dua ya yule aliyedhulumiwa, ni moja katika zile sampuli tatu ya dua ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipokea, la shakka fihin, hazina shaka. Wa da'watu al-musafir, na dua ya yule aliyeko katika safari. Kwa hivyo ukiwa safarini, ayuha al-akhul karim, moja katika ibada kubwa watakiwa kuifanya ni fursa uitumie nzuri ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale unayoyataka. Lianna al-musafir mustajabu da'wa, anayesafiri dua yake ni mustajab. Tumia fursa hiyo kumwomba Mola Azza wa Jalla mambo unayoyataka na kumwomba maghfira na kumwomba tauba. Limadha? Liannaka mustajab ad-da'wa. Na watatu, wa da'watul walid, na dua ya mzazi. Kuna riwaya mbili, liwaladi, kwa mtoto wake. Tunatumia lam inakuja hapa kwa mtoto wake, ni dua ya khairi. Katika riwaya nyingine, da'watul walid ala waladihi, dua ya mzazi juu ya mtoto wake ya shari. Kwa hivyo zote mbili zinapokewa. Mzazi anapomwombea mtoto wake mambo ya khairi, Mwenyezi Mungu vile vile dua hiyo anaipokea, da'watul walid. Na hii ni fursa mzazi vile vile aitumie. Wazazi wengine wanapoteza fursa hii, mtoto wake amekwenda kombo kidogo, mtoto wake amefikiwa na mtihani, hayuko katika njia nzuri, pale pale anakata tamaa, pale pale anaondoa amal, anaondoa raja kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwamba biyadihi alhidayah, katika mikono yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo hidayah, aweza kumuongoza. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wazazi wengi wanasahau maneno haya. Wakati huo wa hasira, wakati huo wa ghadhabu, badala ya kumlani mtoto wako, muombe mtoto wako hidayah. Allahumma hdi, Allahumma aslih, Allahumma ij'alhu mustaqiman. Muombe dua kama hizi nzuri. Vile vile dua yako inapokewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.